Akizungumza na wananchi wa shehia ya Ukunjwi, meneja wa mkondo wa hifadhi ya Pemba Shafii Hamis Sudi amesema maboresho ya kamati yameidhinishwa kutokana na sheria ya serikali ili kuona majukumu ya wavuvi yanatekelezwa kama inavyostahiki.
Tunasema kwamba kamati hizi za uvuvi pia zina jukumu zima la kuhakikisha kwamba zinatoa ushauri elekezi ambao unahusiana na masuala ya uvuvi, wapi tulipo, wapi tulipotoka na wapi tunataka kwenda. Kwa hiyo ni chombo ambacho kinatambulikana kwa ngazi ya sheria. Kwa hiyo kwa kulionea hilo tukasema kwamba kwa sababu kamati ishakuwepo na lengo kuu ni kuja kufanya maboresho ya kamati zetu za uvuvi.
Wakizungumza mara baada ya kusomewa kanuni na vigezo vya kugombea uongozi, baadhi ya wavuvi wameuomba uongozi wa Wizara ya Uchumi wa Buluu kuweka usawa kwa vijiji vitakavyopendekeza wagombea na kuahidi kutimiza vigezo.
Kijiji kitoke wawakilishi. Hicho kijiji ambacho kitakuwa kina wavuvi wengi, kama watatoka watatu, na hicho chenye wavuvi kidogo atatoka mmoja, lakini kila kijiji kiona mwakilishi. Mvuvi ni mmoja, basi atawakilisha yeye mwenyewe kama mvuvi ni mmoja, lakini kila kijiji kipate haki yake.
Miongoni ya vigezo, kikwazo kikubwa lazima mtu awe na leseni ya uvuvi. Sisi tunavyojiamini, watu wa kijiji wote ni wavuvi.
Mapema maafisa kutoka idara ya uvuvi kitengo cha hifadhi Pemba, Mayasa Hamadi na Halima Rajab wakaweka wazi vigezo vya kuchukua fomu za ugombea.
Maelekezo na mwongozo yoyote ambaye atakuwa na kazi aidha ya serikali ama ameajiriwa private binafsi, huyo hatuweza kugombania nafasi hii. Mvuvi anaruhusiwa, ana shughuli zake za uvuvi asubuhi, anaenda baharini, akirudi mwenyewe na biashara zake ndogo ndogo, lakini anajulikana kwamba ni mvuvi huyo atakayeruhusiwa.
Mvuvi. Kipengele kimoja ambacho muhimu zaidi ni lazima kamati yetu iwakilishwe na wavuvi kutoka shehia husika. Tumefahamiana eh? Hapa hatutohitaji mtu ambaye sio mvuvi. Sawa eh? Kipengele cha pili, anatakiwa awe Mzanzibari, awe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Hapa hatutakiwi tuwe na wale ambao ndio kwanza wako skuli. Tunajua sheria yetu ya uvuvi inamtaka ili uwe mvuvi uanzie kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Jumla ya vijiji sita vya shehia ya Ukunjwi vitashiriki kutoa uwakilishi wa kuchukua fomu za ugombea nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo mwenyekiti, katibu, ili kuunda kamati na wajumbe 12 katika kusimamia wavuvi wa shehia hiyo. Kutoka kisiwani Pemba ni mimi Asha Sali.